Hello?
Nzuri.
Nzuri mheshimiwa, mimi naitwa Leila kutokea CFM Dodoma.
Sasa
Kutokea redio ya CFM Dodoma. Kuna taarifa tumezisikia kwamba msanii wa muziki Rayvanny pamoja na mwanamitindo Hamisa wameshikiliwa kituoni sasa hivi hapo Oysterbay. Ndio nilikuwa nataka kupata uhakika kwako mkuu, ndio maana nikaamua kukupigia simu.
Inawezekana amekamatwa.
Kuna bado hujapata taarifa kamili.
Sijapata taarifa kamili. Lakini alikuwa anatafuta magari.
Alikuwa anatafutwa nani? Rayvanny ama Hamisa?
Wote.
Wote. Na taarifa zilizosambaa sasa hivi jioni ni kwamba wote wako kituoni, wamewekwa ndani kufuatia tatizo lililotokea hivi karibuni kwenye mitandao.
Yeah.
Wanaweza kupata dhamana wakaachiwa ama mpaka kesi itakapofika mahakamani.
Tegemea na kama offense ni bailable utadhaminiwa. Ndani ya offense iko bailable.
Kwa hiyo dhamana yao ipo wazi.
Itegemea sana kazi za kiupelelezi kama zitakuwa zimekamilishwa mpaka sasa hivi au kwa kufikia hatua stage gani ambayo kama atakuwa nje inaweza asiingilie upelelezi, lakini kama kutakuwa hakuna chochote then I think anaweza kaa bei.
Kwa faida ya wasikilizaji wa kituo cha redio hapa Dodoma, wanataka kupata kufahamu kidogo ni kwamba Rayvanny pamoja na Hamisa wako kituoni sasa hivi ndani, na kwa sababu sasa hivi ni mida ya usiku kidogo, kuna uwezekano wa kutoka ama kulala ndani ya kituo.
Itategemea na mazingira, kwa sababu sipo kituoni nje.
Lakini kuna taarifa,
Itategemea taratibu za kiupelelezi kama za awali zimekamilika, wanaweza ama hatuwezi kutegemea na mazingira ya hali ya upelelezi ilipo.
lakini watu wako wa karibu ama unaofanya nao kazi, wasaidizi wako, wamekupa taarifa yoyote kwamba wapo hapo kituoni wanashikiliwa?
Na inawezekana bado kama amekamata muda sio mrefu,
Taarifa tulizipata wamekamatwa saa 12 baada ya kutoka polisi Kawe, wakatakiwa kuelekea Oysterbay moja kwa moja.
basi inawezekana.
Basi niseme asante mkuu na asante kwa ushirikiano.
Asante.